Gama. Mwisho ni pale mpaka pale. Mpaka pale. Hivyo ndio sehemu ilikuwa na injini na nini na mabarafu na nini, lakini yote ni ya kuwekea samaki mpaka pale. Na ikisha sasa unaleta watu wa scrape wanakata wanaondoka. Wanakata hapo. Haichukui hata wiki.
Na wote wanazama huko.
Yaani ndani ya wiki tu imeisha.
Moto unawaka chini ya maji.
Hamna bwana.
Wanaingia na mitungi fulani.
Ya vielelezo ambavyo vinakuwa ni shida kwa Marine Police. Na Marine Police wana kazi ya kuvitunza vielelezo vyote, kesi hizo ziko mahakamani. Kwa hiyo kama mnavyoona, tumeweza kuona kule ambapo ile Tawali Kiwani, ile meli iliyokamatwaga na samaki toka mwaka 2009 mpaka leo bado polisi Marine wana kazi ya kutunza na kuangalia. Kwa hiyo tunadhani ukijumlisha sasa na haya mengine maboti ambayo yamechakaa na ambayo yamebaki kama vielelezo na kesi ziko katika hatua mbalimbali, tunaona ni namna ambayo kwa kweli lazima tuishughulikie. Na hapa eneo limekuwa finyu, lakini pia zikizama na kunakuwa kuna matishio ya kuzama. Endapo hizi boti za vielelezo zitazama katika hili eneo, hii bandari hapa, hata hizi boti zinazokwenda Zanzibar itapungua na itakuwa ndogo, na hali hiyo itapelekea kuwa na gharama kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunaitoa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani tunafikiri ni vizuri tukaongea na wenzetu wa Wizara ya Katiba na Sheria tuweze kuona namna ya kuweza kuchukua vielelezo hivi na hatua nyingine ama ya kuviondoa au kuruhusu wenye mali zao kuweza kuvichukua, lakini tutaangalia utaratibu bora zaidi ni upi, kwa sababu kuna vingine ambavyo vimeharibika kabisa, tuone namna ya kuweza kuvidispose. Kwa hiyo tutajaribu kuongea na wenzetu na idara zingine wakiwepo bandari, tuweze kuona namna bora ya kufanya. Kwa hiyo tumeenda kuangalia kule na tumejifunza mambo namna ambayo madhara yalipo. Kwa mfano ile Tawali Kiwani imeshazama kabisa, na inavyoendelea kuzama maana yake ile bandari pale ya Tafico, basi maana yake pale hawana uwezo wa kutumia pale, na hivi Tafico wanafikiria kuireform. Kwa hiyo wana kazi kubwa, na wameshatuagiza kwamba tutoe lile boti lile ambalo linazama pale ili wenyewe waendelee kufanya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya, na ndio maana nikasema lazima tuzungumze, kwa sababu hiki ni kielelezo, kipo kwa ajili ya matumizi ya haki. Kwa hiyo lakini lazima kitoke. Basi tulichojifunza kwa namna kubwa huko tulikokwenda. Yes, ni vingi na vimekaa kwa miaka mingi, vingine miaka 6, miaka 8, miaka 10 na kitu, vyote ni vielelezo. Sasa tujaribu kuona hata namna bora ya kufanya, hata kwa kuongea na idara ya mahakama. Ndio maana nimesema tutawashirikisha mawaziri wenzangu wanaohusikana na masuala ya bahari, na hapa maana yake ni bandari, na sisi wenyewe Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Katiba na Sheria, ili tuone namna tunaweza haki ikatendeka, lakini pia utaratibu huo usihatarishe usalama wa bandari yetu. Zipo kesi nyingi ambazo ziko mahakamani, na unavyoona vielelezo vingi tulivyoviona kule na hivi tunavyoviona hapa ni sehemu ya vielelezo hivyo. Kwa hiyo unaona vimeziba eneo kubwa sana, lakini ziko boti ambazo zingine hazitumiki, zimeharibika kabisa na haziwezi kutumika tena na serikali. Tuone namna bora ya kuweza kama kuzitoa tukaziuza, watu wakachukua kama scraper ili kupata nafasi, kwa sababu hapa hata namna ya kuendeleza hapa ni ngumu sana.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Evans Mwijage, ni kamanda wa polisi wanamaji. Nakushukuru sana kwa kutembelea. Hapa ndio polisi wanamaji. Kama changamoto ulivyoziona, sisi ni wataalamu wa kwenye maji. Utaalamu wa kwenye maji uko mwingi. Kuna sisi ambao ni manahodha wa kuendesha vyombo kama ulivyoviona. Kuna wataalamu wa kutengeneza injini. Mfano hapo tulipopita unaweza ukajaza nyavu. Zile nyavu zikishajaza kwenye propela inazimika. Kwa hiyo lazima uwe na utaalamu wa uzamiaji, tunamuita diver. Lazima uwe na mtaalamu wa kudive, linaweza likapinduka au mtu yeyote akajirusha kwenye maji. Uwe na utaalamu wa kuzamia maji na kumwokoa huyo mtu. Uwe na utaalamu wa kupiga silaha.
Kwa sababu maji ulivyoona yanacheza cheza, bunduki inaweza katumbukia kwenye maji. Kwa hiyo uwe na utaalamu wa kuifuata kwenye maji ukaiokoa, uwe utaalamu wa kumlenga nani haramia huko alipo, pamoja na boti kuyumba, ili umpige na umkamate na usimuue akiwa kwenye maji. Kwa hiyo kikosi cha wataalamu, changamoto ndio hizo alizosema Mheshimiwa Waziri, amejionea mwenyewe. Tatizo ni vyombo tunavyokamata vinachukua muda mrefu kusikilizwa. Na changamoto yake kubwa ni kwamba unapokamata kule ni kwenye maji, ukanda wa bahari, ushahidi wake kuupata nayo inakuwa ngoma. Lakini tunajitahidi tukamisha upelelezi mapema na kesi zetu zinaendelea. Nafikiri changamoto Mheshimiwa Waziri atatusaidia vielelezo. Yaani mpaka sasa hivi ukiondoa vile ambavyo tumesha vidispose, yani tumesha virudisha kwa wenyewe au kuviharibu, tuna boti saizi 12 ambazo zote zimeshaanza kuharibika na kuwa mbao. Lakini changamoto ni hizi meli kubwa zilizokamatwa na dawa za kulevya. Hapa zilipo zina miaka 6. Huko ndani ukiacha tatizo la kawaida, kuna propela ambayo inazidi inasaidia kuzuka kwenye maji ili boti iweze kwenda mbele. Sasa imepata kutu. Baada ya kupata kutu imeachana na ubao pale palipokuwa imeshika. Kwa hiyo pale katikati kutu lipo panaingiza maji kuingia kwenye meli. Sasa maji yakishaingia kwenye meli na ifanye kazi na itembei, siku yote tu inaweza kaizamisha. Kwa hiyo inatugharimu angalau kununua water pump. Kila siku hapa tunakuja angalau kuchota maji. Kuna siku tulichota mapipa karibu 100 yakiwa humo ndani ya kwenye maji. Kwa hiyo tunazidi kuyaokoa kwa njia hiyo. Hali ya usalama wa bahari naweza nikajisifu, na wala sio kujisifu, ndio hali halisi. Bahari kwa kweli ni shwari. Kulikuwepo na changamoto kama ulivyoona pale, watu wanatumia bahari kufanyia biashara zao ambazo si halali, lakini tumeweza kudhibiti vitu vyao walivyokuwa wanavitumia. Nafikiri umeviona pale, tumevikamata, tunavyo. Vitu vingine tungekuwa na nafasi tungeenda pale TRA, mali wanazokuwa wanasafirisha viko pale TRA vinafanyiwa kazi. Umeona boti moja iko pale tuliwahi kukamata na maharamia, kesi iko mahakamani. Kuna kama mtaweza kufika kule Msumbiji, kuna hii changamoto iliyoko kule. Boti yetu ndio inafanya kazi. Watu wameshaacha kutembea nchi kavu, wanapitia kwenye maji. Kwa hizi boti zangu unazoziona, mara moja kwa wiki waga tunaenda Mtwara, tunaifanya hiyo kazi, na ndio maana wanakwepa. Sasa hivi utawasikia wako sehemu nyingine, lakini sio pale Mtwara, kwa sababu sisi tuko macho. Ukienda Tanga kuna changamoto ya Mombasa, kule kuna madawa ya kulevya na vitu vingine, ingawa siwezi kumtuhumu mtu, lakini boti yetu hata juzi ilitoka huko, tumekamata, tuna boti tatu ziko pale Tanga, tukikamata wahamiaji haramu zaidi ya 100. Ukienda kwa Tanga pale kwa RPC atakueleza mmoja anaitwa nani nani, lakini wako pale tumewakamata sisi polisi wana maji kwa kutumia boti zetu hizi. Kwa hiyo bahari ni shwari, na ndio maana tunasema uchumi wetu au uchumi wa bahari umeimarishwa, na bahari ndio lango kuu la uchumi wa Tanzania. Bila polisi wana maji, bahari yetu hatuwezi, uchumi wetu kwanza utaregarega. Lakini kutumia polisi wana maji, tuweka bahari shwari, mambo yako shwari na uchumi wetu unazidi kuboreka.